Kama mazingira unavyoyaona hapa ndipo walipoishia. Twende twende mama, one. Maana huu mlango fundi alitaka kunitapeli huyu. Mlango umekaa kwake zaidi ya wiki 2.
Kwa hiyo hii nyumba yote ni nyumba yako.
Mimi huyo na hapa sema unanichelewesha tu ni hawa mafundi utakuta wanafanya kwa uvivu sana. Mara leo wamekuja, wamemaliza wiki hawajaja. Hii ingekuwa ishaisha. Unaona?
Bonge la nyumba.
Na hii kama mambo yataenda vizuri, nilitaka hii kati ya hii ungo ya chini ya hizi ya juu uchague wewe wapi umiliki pewe pa kwako.
Mimi huyo naishi na mjengo huu.
Wewe huyo kabisa.
Ya Mungu.
Ondoa shaka kabisa. Twende bado. Unaona hapo inaishia pale na mpaka kule tulipotoka kule tulipoanzia kule. Kwa hiyo kote hapa mama ndio mazingira ambayo yananihusu mimi. Kwa hiyo ujisikie huru sana, yani ondoa shaka.
Hii bado haijakomaa eh?
Haya matunda wenyewe wanaita sijui mfenesi, nazi. Hivi naona kama vile havitonifaa, naweza nikavikata pia.
Ya Mungu. Hii nyumba kubwa, nyumba nzuri jamani.
Hapa kiukweli wenyewe tu ndo wakawa wanasumbua sumbua.
We Kibombonya! Kibombonya!
Nani tena huyo? Hey.
Mimi
Ndiyo, ndiyo.
upo huku?
Bwana, nipo huku.
Naona leo umetuletea mgeni.
Huyu mgeni bwana.
Habari yako dada?
Salama.
Huyu mgeni.
Kwema?
Kwema.
Ndiyo bwana.
Harakati zinakuwaje?
Namshukuru Mungu.
Leo bwana nataka tuanzie ndani.
Ndani eh?
Leo nataka tuanzie ndani.
Ndiyo. Sawa, haina shida. Kwa hiyo wakati tunaanzia ndani, sawa, haina shida. Tutazungumza. Mimi kama
Sasa hamna muda wa kupoteza. Kapime mchanga tuendelee na kazi. Kama unavyojua, mimi namlipa mtu kwa kutokana na juhudi zake.
bwana.
Nini?
Sawa. Hilo unaona nimekuja na mgeni. Kwa hiyo subiri kwanza mgeni hapa aondoke, tunaendelea na mambo mengine.
Kwa hiyo ufanye kazi leo kwa sababu kuja na mgeni. Mgeni wewe afanye kazi. Si ndio maana yake? Ngoja nitafute msaidizi mwingine.
Subiri kwanza. Yaani afanye kazi huyu, yaani afanye kazi aje yani?
Kwani hujui kama tupo kazini?
Ah, mimi hapa alikuwa ananiambia, alikuwa anaonyesha nyumba yake hapa. Sasa unaambia masuala ya kufanya kazi yeye sikuelewi, wakati ndio mwenye nyumba hii ndio bosi.
Naona na nikwambie vizuri, katika watu ambao kidogo wanakuta wanafanya kazi sana hapa, hao ndo unakuta
Baba, usinipe sifa za uongo. Acha unafiki.
baba ndio
Acha uongo. Mwambie mwanamke ukweli. Hata kama unamtaka, mwambie ukweli.
umezamilia hiyo baba, umezamilia
Hii nimezamiria. Usimfiche mwanamke, sio jambo zuri.
eh?
Wewe una uwezo wa kumiliki gorofa. Mama hana uwezo wa kumiliki gorofa. Chumba kimoja tu cha kupanga anasumbuliwa kodi 25,000, ataweza kumiliki gorofa?
Kwa hiyo huyu ni mfanyakazi au ni bosi? Sielewi kakaangu.
Unaona hii sura inaweza kawa bosi.
Sasa wewe kipenseli,
Mara kaniambia kwamba hii nyumba ni ya kwake.
Nyumba ya Diamond, nyumba ya Dangote, Chibu D. Hii ndio nyumba yake. Tunampigia plasta. Sisi kazi yetu tumekuja hapa kwa sababu ya kazi ya kupiga plasta. Na huyu baba ni msaidizi wangu. Yaani mtu ananisaidia kuchanganya. Nini? Niache niongee ukweli bwana. Kwa nini umdanganye mtoto wa kike? Kama unamtaka mwambie ukweli. No is approach is a problem is kudanganya. Yaani akikudanganya ni kosa.
Ongea Kiswahili hapo utavuruga tu, utakuja kutukanana.
Yaani namaanisha kwamba sisi hawa ni mafundi. Mimi huyu ni msaidizi wangu, mimi ndo fundi.
Sio kweli.
So kweli?
Niamini mimi. Mimi ndo nakuelekeza, hebu niamini mimi. Unavyomuona huyu ndio fundi anayesimamia
Mama.
Kwa hiyo wewe, kwa hiyo nataka nikuamini wewe, nimwamini huyu.
hapa. Niamini mimi, si tumekuja wote mimi na wewe hapa. Kati ya huyu na huyu umekuja na nani hapa?
Wewe mwambie ukweli, acha ujinga. Mama, msaidizi wangu, wai ukachanganye. Nimesema wai. Nimesema wai. Kachanganye. Usipowahi kuchanganya, leo unaondoka.
Ndiyo baba.
Silipi ujinga.
Nini?